Tambo nyingine iliyoibuka kwa msemaji wa klabu ya Yanga kwa hivi sasa ni kuhusiana na tawi ambalo ni la kihistoria, yani sio Azam, sio Simba, sio klabu nyingine yoyote katika ligi ya NBC zaidi ya klabu ya Yanga. Si ajabu tunaweza tukasema kwamba tawi hilo linaweza likawa na thamani hata ya kushinda hedikota ya Simba na hedikota ya klabu ya Yanga. Hili ni tawi kubwa lililoweza kupatikana pale mjini Posta. Mambo ni mukidi kwa klabu ya Yanga. Hii inaonyesha wazi kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga wanaipenda na wako tayari kwa ajili ya jambo lolote. Hii imeonekana kuwa ni taarifa kubwa sana, huku Ali Kamwe akiendelea kutamba na tambo zake kwamba yeye kazi yake ni kupiga kichwani, kwa sababu kama hatua waliweza kuipiga ya kumiliki tawi kubwa la Posta. Tena kama unavyoweza kuona hiyo picha ni moja kati ya picha ambayo hivi sasa inasambaa sana mtandaoni kuhusiana pia na tawi jipya la klabu ya Yanga ambalo hakuna tawi lolote kubwa kushinda tawi hili. Tena ni tawi lenye thamani, yani kama utabisha leta uthibitisho, kwa sababu ni masuala ambayo yako wazi na tunazungumzia kwenye haki. Haijalishi ni mshabiki wa klabu ya Simba, lakini kama unahisi kuna tawi ni kubwa na lenye thamani kushinda tawi hili la Posta, basi tungependa kupata uthibitisho wa picha na uthibitisho wa sehemu gani tawi hilo lililopo. Lakini kwa hivi sasa tunazungumza na hata Ali Kamwe tambo zake ziko sahihi kwamba hili tawi la Posta ndio tawi kubwa mpaka hivi sasa kwenye ligi ya NBC. Yani hata klabu ya Azam FC ambao ni matajiri wa lambalamba hawana tawi kubwa kushinda tawi hili la Posta lenye thamani. Manake sio tu tawi la mpira bali ni tawi lakini pia lina thamani. Ebu imagine kuna zaidi ya ghorofa 6. Sasa ni swala ambalo tunazungumzia ni mapenzi kutoka kwa wananchi, wameamua kuionyesha kwa vitendo na sio maneno maneno. E bwana, tukutane kwenye upande wa comment kuhusiana na hili sakata.